Akifundisha wanafunzi wake. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaandika tu hivyo, mahubiri au mafundisho ya Yesu akifundisha ama kuhubiri wanafunzi wake. Na tunapoangalia haya lazima tujiweke kwenye ile nafasi kwamba sisi nasi ni wanafunzi wake Yesu, si ndio? Yako mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyafahamu na mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyatekeleza ili tufike kwenye ile kusudi ambalo alikusudia. Na katika habari hii ama ujumbe huu tutakuwa na vipengele kama vitatu, kitu kama hicho, vipengele vitatu ambavyo vinaweza kuwa na A na B, na mimi kwamba tutajengwa. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Luka sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Luka sura ile ya kwanza, Luka 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Amen. Msomaji atakuwepo ameshaona, anaweza kusoma. Hebu soma, fanya chako.
Amina, nitasoma.
Ndio.
Akawaita wale thenashara,
Akawaita wale thenashara,
akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
akawapa uwezo na mamlaka na nini juu ya pepo wote na maradhi na kuponya maradhi.
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu
na kupooza wagonjwa.
na kupooza wagonjwa.
Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu,
Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu,
fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili.
fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili.
Na nyumba yoyote
Na nyumba yoyote mtakaoingia kaeni humo
mtakayoingia, kaeni humo mpaka mtoke mjini.
mpaka mtoke mjini.
Ndio.
Ndio hivyo imeandikwa. Aha.
Na wale wasiowakaribisha,
Na wale wasiokaribisha
mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi ya
mtokapo katika mji huo, yakung'uteni hata mavumbi yatokayo katika viatu vyenu,
miguuni mwenu kuwa ushuhuda juu yao.
Kuwa ushuhuda juu yao. Mstari wa ngapi? Aha.
Wakaenda wakazunguka katika vijiji
Wakaenda wakazunguka katika vijiji,
wakihubiri Injili na kupoza watu kila mahali.
wakahubiri Injili na kupoza watu kila mahali.
Mstari wa 7.
Nani alisema mstari wa 7? Mungu atusaidie. Haleluya. 9 Luka mstari kwa kwanza hadi wa 6. Tumesoma nadhani vizuri na kila mmoja amefuatilia vile maandiko yalivyo, na unaona haya ni mahubiri au mafundisho ya Yesu kwa wanafunzi. Jambo la kwanza ambalo tunataka tuangalie na kulitafakari, Yesu aliona sababu ya kuwapa uwezo katika kuwahubiri na kuwafundisha. Aliona haitoshi mafundisho, haitoshi mahubiri bila uwezo. Fundisho lolote, mahubiri yoyote yanahitaji uwezo, nguvu ya kiutendaji. Bwana asifiwe sana. Akawapa uwezo na mamlaka. Katika fundisho lolote lazima kuwe na uwezo na mamlaka. Kwa hiyo wakati amewafundisha, wakati amewahubiria, akaachilia uwezo na mamlaka. Bwana asifiwe sana. Sasa uwezo unahusika juu ya vitu vingi. Mamlaka pia inahusika juu ya vitu vingi, juu ya watu ama juu ya kitu. Haleluya. Uwezo ni ile hali ya kuweza kufanya jambo. Nina uwezo wa kulima. Nina uwezo kwa maana ya Mambo fulani ambayo unayamiliki kwako. Uwezo una maana nyingi. Unaweza kutumia neno uwezo kwa maana ya nguvu ama kwa maana ya vitu ambavyo vinaweza kuwa kwenye himaya yako. Haleluya. Haleluya. Uwezo kwa maana ya kufanya mambo fulani. Yule mtu ana uwezo, mamlaka. Haleluya. Na unaona Yesu analenga uwezo na mamlaka kwa ajili ya watu walio katika vifungo, ili ya kwamba wanapohubiri na kufundisha ule uwezo utumike kuwafungua watu, kuwaponya watu. Ile mamlaka itumike kuamuru vitu ndani ya watu viweze kufanyika, kwa maana kwamba watakapopita mahali waamuru uzima watokee watu, waamuru magonjwa yawatoke watu, waamuru mambo fulani yafanyike. Mamlaka. Jaribu kufikiri juu ya wale matrafiki wa barabarani. Inawezekana anaweza kuwa ni binti mdogo ama kijana mdogo, lakini mamlaka aliyonayo akinyosha tu mkono hivi, hata kama ni fuso na dereva wake wanasimama. Ile ni mamlaka. Sio kwamba ana uwezo wa kuzuia lori. Tunaelewana vizuri? Sawa eh? Hana uwezo wa kuzuia lile lori, ile fuso, lakini ana mamlaka. Ile mamlaka akifanya hivi tu, dereva na lori lake anaweka breki, alafu anashuka chini kwa adabu. Ni kijana mdogo, ataanza kumwambia habari yako mzee, lakini kumbe ni kijana mdogo kwa sababu tu ya mamlaka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tumeona vizuri.